Huku Kenya ikikaribisha mwamko mpya wa katiba ambayo itarejesha bunge la seneti miaka 50 baada ya kuvunjiliwa mbali kwa bunge la kwanza la seneti, aliyekuwa seneta wa ukoloni wa Nandi Gerald Nathaniel Kalya mwenye umri wa miaka 83 anatueleza maisha yake.
I was born in 1930 at Kabiyet in Nandi district. Kabiyet is west of Nandi.
Kalya alisoma nchini Australia ambako alifuzu na stashahada katika elimu na baadaye kurudi nchini na kufunza katika chuo cha walimu cha St. Joseph mjini Kitale. Haukupita muda mrefu kabla ya Kalya kujitosa katika ulingo wa siasa.
I became a member of the Senate in 1963, representing Nandi district. I was in charge of the opposition, which comprised of 19 members in the KADU, and the opposition had 22, which was KANU.
Baada ya uhuru, huo ulikuwa mwanzo mpya kwa Wakenya na viongozi walioungana na kulenga maendeleo nchini, na mwaka 1966 baada ya bunge kuvunjiliwa mbali,
I became a member for Nandi district in the Mosop East. Thereafter, I was made an assistant minister for cooperatives and social services.
Kalya alipata jiko lake Emily na kufunga ndoa, na baadaye wote wakajitosa kwenye siasa na ikawa kama ibada kwao, kwani wakati alipokuwa katika pilkapilka za kampeni zake mkewe hakukosekana.
Nyumba yetu ilikuwa nyumba ya siasa. Tulikuwa naendelea na mzee wakati anafanya campaign. Vile anafanya campaign tulikuwa nasaidiana, tulikuwa akienda pahali pengine, mimi naye naenda pande pengine kutetea yeye ili apite siasa.
Ingawa upinzani ulikuwepo baada ya uhuru, Kalya anadokeza kuwa masuala yaliyojadiliwa yalikuwa juu ya maendeleo na haikuwa siasa ya malumbano kama ilivyo sasa.
But I would like them to work together for the benefit of the country and bring improvement to our country. Because during our time, we worked together with the Law House to improve the condition of the country.
Na je, baada ya siasa aligeukia maisha gani hadi wakati huu?
I went to my farm in Nandi and I started farming. Thereafter, I was able to buy a farm in Kitale, and I worked in Kitale for about 10 years. And after that, I came back again to Nandi, and I have been a member of my church.
Huku ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya bunge la maseneta kuandaa vikao, mzee huyu mwenye busara si haba anajivunia kuwa miongoni mwa wachache ambao wanashuhudia mifumo tofauti ya siasa kama inavyojiri humu nchini. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.